Watoto wanaweza kuambukizwa neema ya Mungu kwa kufundishwa, lakini pia kwa sababu sisi wenyewe tunafanya mazoezi mbele yao. Hatuwaachi peke yao, tunaomba nao. Kuna jaribu limetokea kwenye familia, siku moja tu tunasikia baba, leo tunafunga, familia nzima leo tunafunga, ni maombi na tutakuwa tukiombea familia yetu. Mwanangu naenda shule, mitihani imeshafika, ndio sasa utafunga na kuomba mwanangu kwa ajili ya kumwambia Mungu nikumbushe shuleni. Unamjengea uwezo wa kuwa mtoto anayekuwa, lakini awe mtoto wa kiroho, mtoto ambaye anakuwa lakini anakuwa na Mungu, anakuwa amejijenga kiakili, anakuwa amejijenga kiroho. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaabudiwa katika kicho, na Roho Mtakatifu yupo kutusaidia tukidhi hitaji la kiroho. Yeye yupo kutusaidia sisi tukidhi hitaji la kushikamana na Mungu kikamilifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Jifunze kukaa naye, jifunze kupata muda wa bubujiko binafsi. Na huwa ninasema wazi kwamba muamini aliyejaa Roho Mtakatifu vizuri, ninajua umejaa Roho Mtakatifu, lakini muamini aliyejaa Roho Mtakatifu vizuri ni yule ambaye ana uwezo binafsi wa kuomba mpaka anabubujika peke yake, sio tukiwa hapa. Tukiwa hapa kuna nyakati tunasema, unajua kuna ile tunaitaka kuboost, yaani unaweza ukaboost afu mtu anashtuka siku hiyo, basi anashandalize kidogo, alafu akitoka hapa anatelekeza ile namna ya kuomba na anaishia hapo, hawezi kuendelea tena. Lakini muamini mzuri ambaye anakaa vizuri na Roho Mtakatifu, akiingia nyumbani chumbani kwake, ana muda kama ni mama, ana muda kama ni baba, anaomba hapo mpaka anajaa Roho Mtakatifu, anabubujika muda wa kutosha. Kama ni kazi anaiombea, kama ni biashara anaiombea, kama ni familia anaiombea, kama ni kanisa analiombea, kama ni kwaya anaiombea, yuko pale anaomba kwa mzigo. Maana kuna wakati nyumbani tumeomba bla bla tu, watoto tunaenda kulala, ya basi sawa, mnaomba tu, Baba tulinde usiku wa leo, tunaamini upo, asante, amina, tunaenda kulala. Lakini ule muda wa kukaa na Mungu ni kama tunautelekeza. Mtumishi mmoja wa Mungu pale Kenya alipokuwa anatumika mazingira magumu, ukweli alihitaji kumtegemea Mungu kwa viwango vya nguvu sana. Sasa wakati fulani huduma yake ilikuwa ngumu, maisha yanakuwa hayaendi. Ilikuwa inafika mahali anawakusanya watoto, yuko pale na mke wake, wanamuomba Mungu, wanazama rohoni. Sasa mtu mzima analia machozi mpaka kamasi. Watu tunamwangalia baba, anasema la, baba anaomba mpaka kamasi. Huko ndani hamna chakula, hamna mahitaji ya kodi ya nyumba, wanaomba mpaka. Sasa siku moja mtoto mmoja akamwambia babake, baba, sina daftari za shule. Akamwambia, mwanangu, si unaniona ninavyoomba afu nikiomba vinakuja? Akasema, mwanangu, sasa nenda na wewe ukaombe kama ninavyoombaga. Mtoto akaanza kuiga kama baba yake anavyoomba. Alipoomba mtoto, siku ya pili yake baba akamwambia, daftari hizi hapa, Mungu wako amejibu maombi. Akaanza kumjengea tabia mtoto. Watoto wanaweza kuambukizwa neema ya Mungu kwa kufundishwa, lakini pia kwa sababu sisi wenyewe tunafanya mazoezi mbele yao. Hatuwaachi peke yao, tunaomba nao. Kuna jaribu limetokea kwenye familia, siku moja tu tunasikia baba, leo tunafunga, familia nzima leo tunafunga, ni maombi na tutakuwa tukiombea familia yetu. Mwanangu naenda shule, mitihani imeshafika, ndio sasa utafunga na kuomba mwanangu kwa ajili ya kumwambia Mungu nikumbushe shuleni. Unamjengea uwezo wa kuwa mtoto anayekuwa, lakini awe mtoto wa kiroho, mtoto ambaye anakuwa lakini anakuwa na Mungu, anakuwa amejijenga kiakili, anakuwa amejijenga kiroho. Huyu mtoto atakuwa profesa.
Huyu mtoto akwenda kuwa na cheo kikubwa baadaye. Anapokwenda kule mbali, anarithi Mungu wa baba yake, Mungu wa mama yake, Mungu ambaye alikuwa anaona wazazi wake wanamtumikia. Maana hawakuona anawapeleka kwenye waganga, hawakuona baba yao anawapeleka huku, wanaambukizwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo wanapokwenda kule kazini, basi watamtegemea huyo Mungu ambaye wewe unamtumikia. Hautapoteza kizazi, hautapoteza watoto wako. Hata sisi tuliookoka waongofu wapya, ambao wengine tumeokoka sio muda mrefu, tunapokea neema ya Mungu kwa kujifunza, kwa kupata shauku, kwa kumwangalia jirani anachokifanya, kwa kupata hamu ya kusema kwa nini mwenzangu anaomba hivi, mimi nishindwe. Tunaambukizwa hivyo. Neema ya Mungu inasambaa kwa kila mtu na tunakaa sawa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno. Yeye ni wa muhimu, na ukijenga ushirika naye utagundua utendaji wake ni mkubwa sana. Asubuhi tumezungumza hivyo vitu sana, tumezungumza sana tukisema ana nguvu zote. Ishara na maajabu vinatendeka kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kazini kuzitenda ishara hizo, kwa sababu watu wa Mungu wanajidhabihu kwake. Sasa jioni ya leo nataka nizungumze kipengele kinachofuata kinasema Roho Mtakatifu ni wa milele. Asubuhi tumemsema ana nguvu zote, lakini sasa nataka tuseme jioni leo kwamba Roho Mtakatifu ni wa milele. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unaweza kuona, mwaminifu Mungu wa milele, asante kwa ajili ya muda huu ambao Baba umenipa neema ya kusimama tena mbele za watu hawa uliowaamini, watu ambao Bwana wamekupokea wewe. Libariki neno hili, nitumie mtumishi wako, achilia neema na utukufu wako, ukashuke kuponya, ukashuke kufungua, ukaachilie operation ya kuinua watu wako jioni ya leo kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Roho Mtakatifu ni wa milele. Tunapoangalia kabla ya uumbaji, tunamuona Roho Mtakatifu akiwa ametulia juu ya maji. Kwa hiyo sio roho mpya, sio roho tofauti, ni roho ambaye alikuwepo, alitulia juu ya maji, ameshiriki kwenye uumbaji kama muumbaji, ametenda kazi katika uumbaji akiwa muumbaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo, ni wa milele, hana mwanzo, hana mwisho, yeye yupo. Kwa hiyo amekuwepo vizazi vyote. Nitamsema baadaye kidogo kwamba Roho Mtakatifu sasa kumbe ni wa milele, alikuwepo, yupo, atakuwepo. Tusome Yohana 14:16. Yohana 14:16. Kipata nisomee tu pale, watumishi wa Mungu tushirikiane, kwa sababu nahitaji nifundishe kidogo ili tuweze kupata muda mzuri wa kumwomba Mungu. 14:16.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Ndio.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata milele. Alikuwepo, yupo. Kwa Roho Mtakatifu sio mpya, sio mgeni, alikuwepo. Yesu anaambia wanafunzi wake, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, yaani huyo Roho Mtakatifu ambaye naye atakaa nanyi hata milele. Kwa lugha nyingine, haji kwa mwamini kukaa kidogo, anataka akae na sisi milele, akae na mwamini milele. Akifanya nini? Anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Kwa yeye sio wa kushtukiza, yeye sio wa kushtua shtua kwamba leo nimenena, kesho atakuwa hayupo, ni wa kutafutiza, kesho kutwa labda sina tena. Mwamini uliyejaa Roho Mtakatifu lazima ujue nimempokea ambaye anakaa na mimi milele, ambaye anajenga uwezo ndani yangu ambao sio nusu, hajengi kwamba ni muda mfupi. Yuko ndani yako, akae na wewe, akusaidie maishani, anisaidie maishani, anifundishe tabia za mbinguni. Maana tunakwenda kwa Baba Yesu alikotoka. Hivyo yupo duniani kunisaidia, kukusaidia, tukamilishwe, tumpendeze huyo ambaye tutamlaki kwenda hewani, tukinyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa milele. Haji ili akae na sisi kwa kipindi kifupi, haji ili akae na sisi kwa muda mfupi, au wa kushtukiza kama nilivyosema kwamba labda mpaka mwinjilisti aje, kongamano fulani lihubiriwe labda mahali. Yeye ni wa milele. Kwa hiyo anakaa na sisi hata milele. Tunasema alikuwepo, yupo, atakuwepo. Roho Mtakatifu ameijenga historia ya vizazi tangu uumbaji. Roho Mtakatifu, tunaposema sio mgeni, alikuwepo, ameijenga historia ya vizazi. Ukipima vizazi vya watu wa mwanzoni utagundua ni watu ambao walikuwa imara, hawakuwa watu walegevu. Wengine unaona kabisa alikuwa hana mchungaji, hana mtu wa kumsaidia, lakini kila aliyejazwa Roho Mtakatifu alikuwa ni mtu ambaye anajiweza, ana msimamo. Alikuwepo, amejenga historia ya miujiza tangu Agano la Kale. Amefanya kazi na wanadamu waliokubali uwepo wake, waliokuwa wamechaguliwa na Mungu katika siku zao. Roho Mtakatifu alikuwepo, akawajengea uwezo wa kujenga historia. Kwa hiyo ameijenga historia ya vizazi. Zaburi 22 mstari wa 30 pale. Amekuwepo akijenga historia, akijenga historia. Zaburi 22 pale, 22:30 anasema wazao wake watamtumikia, lakini hapa anasema zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndiye mjenga historia ya matukio, miujiza, utendaji wa kiungu ulikuwa unatendeka katika siku za mababa, lakini ni stori zinazungumziwa. Na ndio maana utagundua hata Habakuki alipokuwa anasema Bwana, anasema nimesikia habari zako. Nimesikia habari zako, tena naogopa. Manake alikuwa amesikia matendo makuu ambayo Mungu alifanya. Roho Mtakatifu alipokuwepo ndani yao alikuwa anajenga utendaji wa kiungu na miujiza ikatendeka, mpaka inafika mahali Waisraeli kuna majira hata walikuwa wanalia, wanakumbuka kazi za Mungu, wanakumbuka jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya. Inafika mahali wanaambia Mungu, mbona umetuacha? Wanagundua mbona sasa ametuacha. Wakitubu Bwana anarejesha utendaji. Manake Mungu hachangamani na dhambi. Kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anatafuta watu ambao wanafika mahali wanajikana, wanaishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa tunaona kwamba Roho Mtakatifu anajenga uwezo katika vizazi. Kwa hiyo Waisraeli hata wakikumbuka walikuwa wanalia, lakini wanavuta historia, wanaitaka ile historia ije kwenye vizazi vyao. Kama wanaomboleza, wangevuta hisia za kumwambia Mungu, uko wapi? Maana tunajua vile ulifanya Misri. Wana historia ya kazi za Mungu. Wanasema tunajua vile ulitembea na Musa ambaye ana kigugumizi, mtu ambaye hajui kuongea, lakini alitikisa kwa Farao, anazungumza maneno, miujiza inatendeka, halafu Farao anatetemeka. Hata imefika mahali Mungu akawapiga Wamisri. Wamisri wanasalenda, wanasema isee, Farao, tunateseka wenzako, waruhusu hao watu waende. Tunaona Farao ananyosha mikono baada ya pigo la 10. Mungu anaitikisa nchi ya Misri kuonyesha kwamba ni mwenye nguvu zote, lakini akiwa anatenda kazi na wanadamu wa kawaida anawathibitishia utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ifike mahali kama kanisa tugundue na tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu ametenda kazi katika vizazi vyote, lakini pia anaendeleza uumbaji na utendaji wa Kristo ndani ya waamini. Narudia, anaendeleza uumbaji na utendaji wa Kristo ndani ya waamini. Ebrania 13:8 pale. Niombe mtumishi unisomee pale. 13:8. Anaiendeleza kazi ya Kristo ndani yetu
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
na hata milele. Anaienzi kazi. Yesu tunasema ni yule jana, leo na hata milele. Hii inaonyesha wazi kwamba utendaji huu wa Kristo, ikiwa Yesu alitenda miujiza, anatenda, atatenda. Jamani, amina. Alitenda, anatenda, atatenda. Kwa nini nasema atatenda? Iko miujiza inakuja mbele ambayo sio wakati wake kusema leo, lakini kuisema miujiza ya leo ni kusema Yesu kama aliponya jana, aliponya enzi akiwa katika mwili, aliponya enzi akiwa katika ndani ya mitume, anaponya hata leo. Miujiza sio kitu kigeni, ipo, inatendeka. Watu wanaponywa kimuujiza na nguvu za Mungu zinatembea katikati ya watu ambao wanaamini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaiendeleza kazi ya Kristo hapa duniani, anahusisha utendaji wa Mungu hapa duniani, anawaonyesha waamini kazi za Mungu ili waamini wazidi kushikamana, wazidi kuimarika, wazidi kumpenda Mungu, wazidi kukaa hapo wakijua tuliye naye ni salama, maana anatuonyesha kazi zake. Tunapoona mapepo yanatoka, tunapoona miujiza inatendeka, tunasema asante Yesu, maana unafunua uwepo wako, tunajisikia vizuri kukaa na wewe. Haleluya! Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ni wa milele. Kazi zake sio ngeni kwetu. Alitenda, anatenda, atatenda. Tunasema Agano la Kale anafunua historia ya waamini imara wasioyumbishwa. Unapoangalia Agano la Kale unaona waamini walio imara, watu ambao wakiamka leo wakaniona mimi na wewe watasema jamani, yani Roho Mtakatifu amefunuliwa kiwango hiki. Watu bado hawampendi Roho Mtakatifu, Ulioko hapa najua unampenda, ila wapo ambao hawampendi, wako huko mbali. Si Usukumani kule, unapomwombea mtu ujazo wa Roho Mtakatifu huwa ni mstaarabu. Yaani anakaza meno, utadhania anataka kwenda sijui anataka kung'olewa. Ameambiwa meno yatatoka, ukitanua ukaomba katika Roho meno hayo yatatoka. Kwa hiyo unamkuta mtu amekaza uso, amenuna, yani hata ukumsogelea anataka uogope. Maana Roho Mtakatifu anaona kama vile sio wa muhimu kwake. Lakini tunasema Roho Mtakatifu katika Agano la Kale tunawaona waamini wa zamani zile wanapomuona Mungu, wakati mwingine hata kama wanapita kwenye mapito, unawaona wako imara. Labda nikuulize swali, kama leo Nabii Isaya angekutembelea kama Hezekia akasema tengeneza mambo yako, maana naona hautamaliza siku nyingi, unaenda kufa, ungefanyaje? Yaani mtumishi wa Mungu amekutembelea nyumbani unaumwa, alafu anakuambia unajua sasa mimi si ni nabii na unafahamu mimi ni nabii. Sasa sikiliza, nimesikia kutoka kwa Bwana kabisa, sauti yake inasema hautapona huu ugonjwa, unakufa. Hezekia akasema sawa, nimesikia. Lakini hiyo nimesikia ya ndani ikasema hapana, yuko Mungu anayesikia sauti za wote wenye mwili. Nabii kaongea na kata rufaa ya kwangu, naenda kwa Bwana aliyeniita nimkumbushe kazi ambazo nazifanya kwenye kazi zake. Manake unamwona mtu imara ambaye hatishwi na matatizo, hatishwi na maneno. Roho Mtakatifu anamsukuma kukata shauri, manake anamwambia Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, unajua kurehemu, unajua kusaidia watu wako wanaokutumikia. Bwana, unakumbuka kazi, unaachilia neema ya kuishi. Sasa leo hii tuna manabii wa uongo, amekaa pale kutishatisha, na watu wengine wanasema baba, ukiambiwa sasa hapo hii tatizo sasa ni milioni 3 hapa. Pendwa, anataka kutetemeka, tume milioni 3. Sasa sio wa Makambako huko wanakotumaka. Wakati muamini wa Agano la Kale hahitaji kumhonga Isaya, anamgeukia Mungu, anapaa kwa Bwana. Biblia inasema kwamba akageukia ukuta, anaambia Mungu, sasa si ukumbuke kazi mwenzako nilizozifanya. Halafu analia machozi hapo, anamlilia Mungu wake. Halafu Mungu anamwambia yule yule aliyetuma ujumbe, anamwambia Isaya, si umepeleka ujumbe wa mtu kufa, sasa naleta ujumbe, mwambie jamani, nimeongeza miaka 15 ya kuishi, nenda kapeleke ujumbe. Majitu imara, watu wenye Mungu, watu ambao hawakuyumbishwa, walikuwa imara, hawaogopi mambo, wanajisimamia. Wakina Ayubu wanajisimamia. Unamwona mpaka anatishiwa maneno magumu na ndugu zake, lakini yeye mwenyewe anakiri wazi, anasema hapana, hayo maneno mnayaongea nyie ndio mnaongea, lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai, anaishi. Mwili wangu hata kama ungeharibika, lakini nafsi yangu mimi itamuona Bwana. Ukiri ule unafanya muujiza wa kuponywa Ayubu. Maana ndani ya kukiri Mungu anamponya Ayubu, anafungua lile tatizo linaondoka. Halafu Mungu anawageukia wale maadui, anaambia nyie hamkusema maneno mazuri kwa ajili ya ndugu yangu. Anaambia kwa kuwa hamkumsema vizuri, sasa mkapeleke sadaka. Aliyefilisika anatajirika tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ziko habari mbaya unazipata kwenye maisha yako, mambo mengi unapitia kwenye maisha, mengine yanakatisha tamaa, yanavunja moyo. Hata kuona wokovu ni kama mgumu, ni kama unataka kuwa mzigo. Mungu anataka kuona unaamua nini. Historia za mababa zinaonyesha watu imara, watu ambao wana misimamo, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao hawana mashaka, wanajisimamia. Tunahitaji uamsho ndugu zangu, wa kurejea kwenye viwango tulivyopoteza. Ninaamini ya kwamba tuko hapa ni kwa sababu tunataka tuone kizazi chetu tunajenga historia mpya. Kwa hiyo Agano la Kale linafunua Mungu na waamini wale. Lakini pia Agano Jipya, Roho Mtakatifu anafunua historia ya waamini imara na wenye misimamo wa imani yao.
Narudia, Agano Jipya, Roho Mtakatifu anafunua historia ya waamini imara na wenye msimamo wa imani yao. Unapoangalia Agano Jipya, unawaona waliojaa Roho Mtakatifu, walio na msimamo, watu ambao hawayumbishwi, watu ambao wanajua Bwana ndiye Mungu. Yaani baada ya kujaa Roho Mtakatifu hawayumbishwi. Petro aliyejaa Roho Mtakatifu na Petro aliyekuwa hajajaa Roho Mtakatifu unaweza kumtofautisha. Alipokuwa hajajaa Roho Mtakatifu alikuwa dhaifu. Alipokuwa hajajaa Roho Mtakatifu alikuwa anaogopa. Mpaka kijakazi wanamwambia, wewe ulikuwa pamoja na Yesu, mbona hata kuongea, mbona hata kutembea, mbona wewe mnafanana naye? Petro alikataa. Lakini Petro wa pili sio yule tena. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu anasimama katikati ya watu, anawaambia hatujalewa. Mnatuona hapa asubuhi ya leo, hatujalewa, tumejaa. Maana hizi ni habari za Yoeli, alinena ya kwamba tutamwagiwa Roho Mtakatifu wenye mwili wote. Agano Jipya unaona watu wanadhihakiwa, wanadharauliwa, lakini ndani ya kudharauliwa wanaona ni mafuta. Hawayumbi, wanajisimamia. Kanisa la mitume linajisimamia. Watakatifu wa kwanza walikuwa imara, ni watu ambao hata wangedhihakiwa, hata wangesemwa, hata wangepigwa, hata wangeonewa, lakini hawakukiri udhaifu, hawakuwa wanyonge, hawakukubali kunyamaza. Walikuwa ni watu jasiri, walimwelewa Mungu, walimwelewa Roho Mtakatifu, walielewa waliyempata, walijua waliye naye ni wa milele, walijua wale wanaowapiga ni watu dhaifu, ni watu wa muda, ni watu ambao wanaongozwa na adui, lakini wao wana mwenye mbingu yuko ndani yao, anawezesha kazi. Hawakunyamaza, hawakunyamazishwa na mtu. Agano Jipya tuna watu leo wanakinyamazishwa kitu kidogo anataka aache, na tutaenda huko. Maana hii kazi tuliyopewa sio kazi inayobahatisha. Kama Roho Mtakatifu alikuwepo, alitembea na mababa wakashinda. Kama Agano Jipya walijazwa, wakatembea na wale watu wakashinda. Mwambie jirani yako, na wewe unaweza. Mwambie huyo jirani, na wewe unaweza. Siku moja nilitaka kujipima kanisani kwangu, siku za Jumatano nikawa nafundisha habari hizi hizi ngumu ngumu kidogo. Baadaye nikafungua mahali fulani pagumu sana. Nikasema haya, kama ningelikuwa ni mimi leo nimefungwa mchungaji wenu. Sasa washirika walikuwa wachache, labda walikuwa wachanga sijui, lakini hapa naamini kuna watu imara. Nikamwambia hivi, kama ingetokea leo mchungaji wenu nikafungwa ghafla kama Petro, hili kanisa vipi, mtaniombea? Yaani nilishangaa wale watu. Mmoja akasema, mchungaji, niseme ukweli kabisa, hapa hamna wa kubaki. Akasema kabisa, unatangaziwa kufa. Sasa si wamekuchukua na wewe sasa unakuwa haupo. Sasa mimi naamini Makambako si ni watu imara, jamani, amina. Sasa wale waliniambia hivyo, wakaniambia mchungaji, hapa hamna, na sisi wenyewe tutakuwa tumeshaogopa. Unaogopa nini ikiwa Bwana ndiye Mungu, yeye aliyesimama na watu? Maana wale mitume walipokuwa nasimama, maombi yanapigwa, watu Mungu anawatetea, anawaokoa. Hivi unavyoniona, kuna mahali niliwahi kutishiwa. Yaani unatishiwa kabisa, unatishiwa kikamilifu, halafu nikasimama imara. Yaani unatishiwa mpaka unaonekana kabisa we ni mnyonge, lakini sijawahi kukubali kuwa mnyonge. Tunakosa watu wenye jeuri ya Roho Mtakatifu kizazi hiki. Watu ambao wanasema najivunia uwepo wa Mungu, najivunia kutembea na Mungu, najivunia yule niliye naye. Unaenda ofisini kwako wanakudhulumu pesa, halafu unashindwa hata kujitetea. Siku moja nilikuwa nafanya kwenye taasisi fulani, sitaki kuitaja, lakini ni ya watu wakubwa fulani huko serikalini.
Lakini ni watu wa wazito, wanatumia mpaka bunduki. Niko pale. Sasa nimefanya kazi, nazulumika pesa yangu. Nikaenda kwa mkubwa nikamwambia, baba sikiliza. Unajua nyinyi wenzangu nyumbani kule mnakula, lakini mimi mwenzangu na familia kule nyumbani. Mbona sijala sasa? Nyinyi mnasema mtatulipa lini, mtatulipa? Sasa akasema, unajua wafanyakazi wote hatujawalipa, unajua sasa wewe ima bwana subiri uwe mpole. Akasema hapana. Nikaongea pale. Sasa wakaona kwa heshima walio nayo na ujasiri nilio nao, nililipwa peke yangu. Halafu wale wengine wakanyamaza, mimi nikaondoka na hela. Kwa nini? Ujasiri, kuto kuogopa, kujisimamia kiroho, kuto kutetemeshwa. Unasimama imara katika imani. Haleluya. Unasimama imara, unasimama kama mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunasema Agano Jipya anafunua historia ya waamini imara, lakini wenye msimamo, lakini msimamo wa imani yao. Tunasema nguzo ya waamini, nguzo ya waamini wa kale inaonyesha walikuwa waombaji. Yaani nguzo yao ya kwanza, mtaji wao wa kwanza walikuwa waombaji. Waombaji. Mwanzo 21:33, nisomee pale tuone hiyo nguzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 33, Biblia inasema Ibrahimu akapanda mkwaju huko Beersheba, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele.
Akapanda mkwaju. Haoni mchungaji, haoni shemasi, hahimizwi na mtu, ila anatii sauti iliyomwita kule kwake kule Mesopotamia, Ukaludayo huko, huko ambako Mungu alimtokea akamwambia Ibrahim, anasema toka katika nchi yako, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Anamwambia huko nitakubariki, huko utakuwa baraka, nitalani watakao kulani. Yaani Mungu anaanza na Ibrahim, na Ibrahim anaondoka, anasafiri. Ukimwona Ibrahim mazingira mengine anajenga madhabahu, anamtolea Mungu sadaka yeye mwenyewe, hajaambiwa na mtu, lakini sauti ya ndani inamwambia huko ulikotokea kuna historia ya baba zako ni waabudu miungu, lakini wewe uko hapa. Ndugu yangu yule anajenga madhabahu, anamtolea Mungu sadaka, anatembea mwendo kidogo, bado anajenga madhabahu, anamtolea Mungu sadaka. Unaona jinsi ambavyo anajisimamia, anaelewa anachokifanya, hahimizwi na mtu kuomba, anajenga ushirika wa network kwa njia ya maombi, mpaka anapanda mkwaju mahali ambapo angetakiwa kwenda. Kama leo tungesema tunayo miti ile ambayo ni ya huwa inakaa kama kivuli hivi, miti ile ya kivuli. Pale ambapo unasema labda pengine huyu mtu anapanda huo mkwaju mahali pa kupumzika, lakini mwenzetu anapanda mti mahali pa kwenda kufanyia maombi, kuonyesha kwamba hii nguzo ya maombi ilikuwa ndiyo nguzo muhimu ndani ya waamini wa Agano la Kale. Walisimama wakamtegemea Mungu, na kila nyakati walizosimama Mungu aliwatetea. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu aliwatetea, Mungu alisema nao, Mungu aliwafunulia siri. Ukifunua Agano la Kale, kuna wakati mpaka unajipima, unajiambia Mungu wangu, hivi na mimi niko kizazi gani? Maanake tunahitaji kufika mahali tumwelewe Mungu, tushikamane naye, tuijue sababu ya yeye kujifunua kwetu. Ni Mungu wa kutegemewa, ni Mungu wa kuaminiwa, lakini katika roho, maana yeye hatumuoni kwa macho. Anahitaji imani iliyojaa hisia, imani ambayo haina mashaka, imani ambayo haibahatishi. Mwamini huyo anasema Bwana wa majeshi ndiye Mungu, huyo ndio nitabaki naye, hata kama ninaona wengine wanaolewa mimi sijaolewa, wengine wanaoa mimi sijaoa, Wengine wanafanikiwa, mimi sijafanikiwa. Anasema nitafuata kanuni, nitaziishi kanuni, haijalishi wengine wameenda, mimi nimechelewa. Nitaingoja ahadi ya Bwana kwa maombi. Nitakaa hapo, nitamtafuta Mungu mpaka Mungu ametenda. Nitafunga binafsi, nitajifungia chumbani, nitagaragara mbele za Bwana, nitalia hapo nikimwamini Mungu ya kwamba ipo siku yangu ambayo Bwana ameipanga. Unajua imefika majira ni kama hata vijana wenzangu mlioko hapa mnahisi Mungu hasemi tena. Yaani hata mchumba unapotaka kuchumbia unakadiria tu atakuwa labda ndio huyu au huyu. Yaani unamuuliza vipi, umeomba muda gani? Sema, yaani mchungaji, yaani huwa ananipendezea, huwa nikimuona ananivutia, labda yule au yaani ana mashaka mashaka hivi. Unamuuliza una muda gani wa maombi mpaka umesema ni huyu? Asema yaani ninaona kama na amani naye tu, yaani huwa nikimuona nina amani. Ndugu zangu, Mungu anasema tena. Nasema Mungu anasema tena. Iko indicator ya rohoni. Kwa mtu wa rohoni, ukikaa na Mungu ni majira ya kujiambia mwenyewe kwamba Mungu nisaidie. Mungu anasema tena. Yule yule wa Agano la Kale, Agano Jipya, hata kanisa la leo bado Mungu wetu yupo kazini. Na tunasema hiyo ni nguzo ya watu wa Agano la Kale. Na nimesema ukisoma habari za Nehemia pale 1 mstari wa 4. Hebu nisomee pale kwa haraka, mmepata.
Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Unaweza kuona binafsi ameliona tatizo, ameona ukuta umeanguka, lakini ndani ya ukuta anaanza na maombi. Maombi yanakuwa ndiyo nguzo, yanakuwa ndiyo ufunguo. Yaani unaona watu imara katika Agano la Kale. Lakini pia Esther 4 mstari wa 16 pale. Wako wengi, lakini nitaishia andiko hilo tu la Esther kwa Agano la Kale. Esther 4:16 pale.
Esta sura ya 4 mstari wa 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Uthubutu. Hawatumaini kitu kingine. Na ni watu wa imani kama sisi, na ni watu wa rohoni kama sisi, na Mungu aliwaamini katika siku zao, katika mapito, katika magumu. Wametishiwa kuuawa, lakini wanapanga kufunga na kuomba. Hawatishiki, wanabaki imara, wanapambania muujiza wa kuishi. Wanaamini wakifunga siku tatu, hizi siku tatu zitaamua hatima ya kuishi. Kama Mungu akisema mtu anaondoka, basi na tuondoke, lakini tunajisalimisha kwake Mungu. Yale maombi yalibadilisha, yakajenga historia ya ushindi katika maisha yao. Ukiangalia Nehemia akashinda, ukiangalia Esther katika siku zao wakashinda, maana walitegemea nguvu ya maombi. Maana ndani ya maombi ndimo ambapo Mungu anafanya kazi. Miujiza aliyofanya kale inaweza kufanyika leo katika siku zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Agano Jipya pia walikuwa waombaji. Ukiangalia nguzo ya Agano la Kale ni maombi. Ni watu wa kiroho waliomtegemea Mungu, lakini imara, wenye imani thabiti, wasioyumba. Agano Jipya pia bado wanategemea maombi. Maombi ni kweli, maana Roho Mtakatifu lazima ujue anakuja ndani yetu, ni kweli, lakini anachochewa kwa maombi.
Na ili uweze kuishi maisha yaliyo imara, lazima ujue kwamba unahitaji kuwa mwombaji katika maisha yako. Matendo ya Mitume 1:14
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
na ndugu zake. Agano Jipya, Yesu baada ya kupaa anawaambia mtapokea nguvu. Hawakutawanyika, walikaa hapo kumwomba Mungu, ishara ya kwamba wanatarajia kuna kitu kitatokea kupitia maombi. Maombi manake wanaamini ili wajenge historia, ili waandike historia. Nguvu yetu ya kibinadamu haitoshi, tunahitaji neema ya Mungu kwa nguvu ya maombi. Manake Roho Mtakatifu anataka asimame na sisi, awezeshe kazi za Mungu duniani, lakini hali sisi tukiwa tumenyenyekea, tukiwa tunamtaka Mungu kila siku na kumwambia Bwana, kama ni biashara hii siwezi, kama ni kazi hii siwezi, kama ni uzee wa kanisa siwezi. Usitegemee uzoefu, tumika, tegemea nguvu za Mungu. Uwe mtu wa maombi, ushemasi, utumishi wa kupiga vyombo, kuimba kwaya. Lazima ufike mahali uombe, utafute kuwa mtu wa rohoni, unajibidisha hapo, unamtafuta Mungu. Nafundisha wanandoa, nawaambia wanandoa, kuna wakati unahisi unasema, na kuna watu wanasemaga nina roho ya kukataliwa. Nina roho ya kukataliwa. Na kwenye maisha nikupe siri, kuna wakati huwa ni kibali tu fulani kimepungua. Maombi yana nguvu hujapata kuona. Mwamini anayejua kuomba akigundua hapa naona network ya baba na mimi havisomi vizuri, akiingia kwenye maombi anamwambia Mungu, nisaidie niwe baraka kwa huyu baba. Manake Mungu ageuze moyo, yani wewe ufanyike baraka. Kama ni mume vivyo hivyo, mambo hayasomeki pale nyumbani, lazima ugeuze upande wa pili. Mwambie Mungu, nisaidie niwe baraka. Inawezekana hapa katikati kuna wigo, kuna adui anataka kuchafua hali ya hewa. Sasa huyu Roho Mtakatifu yupo kuwezesha utendaji wa kiungu. Tunaishi kwa nguvu za Mungu, sio kwa maneno na majungu. Tunamtazamia Mungu katika kila eneo, katika kila aina ya maisha tunayoishi, ili tuandike historia yenye nguvu, historia ambayo hata watoto wetu wataisoma kwenye maisha yetu, hata kama haiandikwi kwenye vitabu, lakini watasema baba yangu na mama yangu waliishi hivi, walituonyesha Mungu anayetenda kazi katika hali zao za ufukara. Walianza na Mungu, wakamtegemea, wakawa waaminifu kwake. Kama ni mafungu ya 10 walitoa, kama ni sadaka walitoa, kama ni michango walitoa, lakini kazi kubwa walimuomba Mungu, wakakaa na Mungu, wakateseka hapo, na Mungu akawainua kutoka mavumbini, akawapandisha juu. Kama ni utajiri kwenye familia ukaonekana hapo, tunasema ni Bwana amefanya. Unaiandika historia inayosomeka vizuri. Unaiandika historia ambayo watoto wanaisoma. Leo tunasoma habari za Ibrahimu. Alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, lakini alikuwa mwombaji. Anajenga, anapanda mkwaju pale, anamwomba Mungu wake. Kwa hiyo Mungu wetu yupo kazini. Matendo ya Mitume 4:23 na 24. Tunasoma maandiko machache hapo. Msomaji wangu tafadhali.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Amen. Wanafunzi wa Yesu wanadharauliwa, wanaambiwa msihubiri habari njema.
Lakini hawa ndugu zetu wanasimama imara, wanaenda kwa watu wao. Napenda hiyo, Bwana asifiwe. Washirika nao wako imara, mitume wako imara. Yaani mchungaji yuko imara, washirika wako imara. Mitume walipoendea watu wao, watu wao wakaungana na mitume, wanasema nini kimetokea? Tumeambiwa tusihubiri habari njema za Yesu. Hapana. Wakaamua kumwadhimisha Bwana, wanasema e Mora, wanamtukuza Mungu wao, wanamwomba pale. Na Biblia inasema mahali pale pakatikiswa, kuonyesha kwamba hao watu walijizatiti wakajua yuko mmoja tu mtetezi, hatuna mtetezi mwingine. Serikali ya nchi hii imetukataa, serikali ya kidini imetukataa, yuko Mungu tunakata rufaa. Biblia inasema kwamba walipomwomba Mungu mahali pale pakatikiswa, nao wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Wanahubiri kwa ujasiri. Tumpate wapi mama anayesema pamoja na kupigwa nitaenda kanisani? Tumpate wapi mtoto ambaye anasema pamoja na kudharauliwa na wazazi wanaosema mimi msomi mzima nimeokoka, sina akili, wamenidhalilisha, lakini pamoja na hiyo nitaendelea mbele, ili Mungu apindue mioyo yao, ili Mungu aseme nao, ili Mungu awabadilishe, ili Mungu aseme na kazi kwako kule. Unajua saa nyingine kule ofisini kule mkuu wako wa kazi anakuambia, walokole nao bwana, we kila wakati ni kanisani tu. Saa zingine unaomba hata ruhusa, naambia samani boss, ni kweli saizi ni saa 9 hii, nataka niwahi kanisani kidogo baba au boss wangu, kesho nitawahi mapema kabisa nimalizie kazi yangu. Acha uitwe mlokole ambaye ni msumbufu, lakini msumbufu kwa ajili ya Bwana, ambaye unajua naenda kanisani kumtafuta Mungu, naenda huko kwa sababu nini? Umejua siri ya kukaa magotini, siri ya kukaa na Mungu. Ndugu zangu, ni shida kubwa ya kanisa la leo kwamba halipendi kulipa gharama. Yaani kanisa la leo idadi kubwa ya waamini hawapo tayari kulipa gharama. Kwa hiyo ni watu ambao wanafika mahali wanaishi maisha ya wasiwasi. Yaani ukimwona mwamini unamuona kama ni jasiri hivi kwa nje, lakini kwa ndani amejaa hofu. Anaona kama vile labda pengine haya mapito atamuua. Anaona kama hii hali ni kama vile itampotezea muda, yani kama vile hatafika mbali hivi. Yaani anaona kama vile Mungu angelikuwa akishamuokoa halafu anampeleka kwenye mtelezo fulani hivi. Anaona kama ni pesa hizi hapa. Anaona kama ni ATM akienda ana mamilioni ya kutosha. Maana hataki kutesekea, hataki kujifukiza uvumba, akimwamini Mungu kwamba amempa kuikaa nchi yake, ya kwamba Mungu ulishasema tukaitiishe nchi, umeniaminisha, nami kama ni mtaji ambao na yumba yumba ninautiisha kwa jina la Yesu. Huo mtaji usimame, kwa kuwa Mungu nakutumikia wewe. Tuna watu wana wasiwasi, anaishi maisha ambayo hayako imara. Anapoangalia, kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia hivi, mama wewe jaribu lako litazidi la Ayubu. Akasema, mchungaji, la Ayubu lilikuwa la Ayubu. Yaani mimi hiki kizazi nachojua Mungu ni wa miujiza kila wakati, anatendaka tu kirahisi rahisi. Mungu anahitaji kugharimika. Kwa hiyo kanisa la leo lazima tukubali kulipa gharama. Gharama walizolipa mababa, walikuwa imani, walikuwa imara, hawakutishwa. Matatizo waliyapata, ndani ya matatizo ilizaliwa miujiza, ndani ya vita ilizaliwa miujiza, ndani ya magonjwa ilizaliwa miujiza. Miujiza ilitendeka maana waligharimika. Walipomtegemea Mungu, Mungu akaonyesha kuwatetea. Kanisa la leo, Mungu na atupe hiyo neema. Mwambie jirani yako, Mungu atupe hiyo neema. Mwambie tena sasa. Kwa hiyo tunasema ni lazima tufike mahali pa kuelewa. Ndugu zangu, napokaribia kumalizia, Roho Mtakatifu ni yule yule aliyekuwepo zamani, ndio yule yule. Kama unabubujika mwenzangu na mimi hapa, ni yule yule Roho Mtakatifu. Mwamini mmoja uliyejaa Roho Mtakatifu, wewe ujikubali na ujue kwenye kizazi changu nipo kuitengeneza historia ambayo kizazi changu kitasimulia. Hatoki mtu kwenye ndoa, hatoki mtu kazini, hatoki mtu kwenye shule. Nitasoma mpaka viatu vya kueleweka, nitakaa upande wa Mungu hata kama Changu ili kizazi changu kimsimulie Mungu wa matendo makuu. Maana Bwana wa mabwana aliyetengeneza historia ya vizazi vya mababa ni yule yule hata sasa. Lazima kama mwanamke, lazima kama mwanaume, lazima kama mtoto usimame imara. Leo jioni niko hapa nikuamshe, niseme na wewe ya kwamba Mungu anahitaji kizazi chetu kiamke, kijenge historia ya vizazi vya mababa. Tuiunge cheni ya mababa, tuiunge cheni ya upako, tuiunge cheni ya kutembea na Mungu kwenye viwango vya kutikisa nchi, hata mataifa wamjue Mungu wetu. Mungu anamwambia Musa, anakufa Musa, Yoshua anafuata, anasema kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Yesu anafufuka, anapaa kwenda mbinguni, anaambia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Miujiza yake, utendaji wake, ulinzi wake haujakoma. Ni yule yule analinda, ni yule yule anaponya, ni yule yule anatembea na sisi. Tunapoihubiri Injili, miujiza inatendeka kwa sababu yupo kazini kututumia tena. Hatubahatishi imani hii. Tumemwamini Mungu aliye mkamilifu. Hatuyumbiyumbi katika imani. Kwa lazima tufike mahali kama kanisa tukubali kukaa kwenye viwango. Lazima tujue Roho Mtakatifu anaijenga historia ya vizazi. Kizazi chako jiapie moyoni, sio kwa nje, moyoni. Unajiapia, mimi ni yule shujaa ambaye sitarudi nyuma, nitailinda imani, nitakaa upande wa Bwana, nitalinda utakatifu, nitakaa pamoja na Bwana, nitailinda heshima iliyoshuka toka mbinguni, maana amenifia huyu akafufuka, yuko hai. Mizimu ni watu waliokufa, lakini mapepo yakavaa sura zao. Lakini Yesu sio mzimu, Yesu sio msukule, Yesu yu hai, alikufa akafufuka. Nasema yu hai kwa ajili ya kanisa, yu hai kwa ajili ya watu wake, yu hai kwa ajili ya watu wa Mungu, yu hai kwa ajili ya vizazi vyote. Wanaomfuata Yesu ana utukufu wao, wanaomfuata Yesu anawapa neema ya kukaa kwenye neema. Piga kelele mbele za Bwana. Iko neema kizazi hiki, rikapayande, iko neema juu yako, iko neema, iko neema. Roho Mtakatifu ni yule yule, ziko nguvu zake hata sasa, anatembea na sisi hata sasa, ni wa vizazi vyote. Hatuhitaji kubahatisha, hatuhitaji kuyumbayumba, hatuhitaji kubahatisha, hatupapasi, hatutembei kwenye imani iliyokuwa na mawenge mawenge. Imani hii ni hai, ni imani yenye nguvu. Tunaienzi imani ya mababa, tunaiunga cheni ya mababa, tunasimama hapo ili Mungu wetu ajulikane, vizazi vyetu vimsherehekee.